Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Naomba tu kwamba kwako wewe na maana uliyeweza kuketi ndani ya hekalu la Mfalme Zumaridi siku ya leo, najua kwamba na maana umekuja kupokea kitu kutoka kwenye ufalme uliomo ndani ya Zumaridi. Kwa naomba tu kwamba ujaribu kumwazima Zumaridi sikio lako la nje na la ndani pia, liweze kusikia neno na pia litawale maisha yako siku ya leo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Amen. Mimi kwa mafundisho ambayo na maana tumefundishwa na Mungu Baba ndani ya elimu, kila mmoja mmoja anajua jinsi alivyokuwa akiyacheua. Na maana mimi kwa kuyatafakari yale mafundisho, mimi mwenyewe nimejigundua kwamba Baba yuko sahihi, yako sahihi kabisa. Mimi mwenyewe na maana nikajifunza kwamba yeye ninayeng'ang'ana aniinue ni mtakatifu. Mimi ninayeng'ang'ana kwamba niponywe ni mtakatifu, nimuomba. Maana uponyaji unatoka kwa mtakatifu, na maana kuinuliwa kumo ndani ya mtakatifu, na maana baraka zina mtakatifu, na maana hata napoomba baraka inakuja na utakatifu. Sasa ile baraka haiwezi ikakaa kwenye eneo chafu, hata kama nimeiomba ikaja, kwamba ili mimi nibarikiwe kazi, ananibariki mtakatifu. Ili mimi nipate uponyaji, anayeniponya ni mtakatifu. Na ndio maana sasa yeye anaangalia kwamba utakatifu wangu ukitoka kwangu unaenda kukaa wapi. Sasa anajua kabisa kwamba utakatifu wangu hauwezi ukakaa kwenye eneo baya. Kwa maana kama utakaa utaenda kunusa na kunirudia, yule mtu hatapata faida. Ili apate faida, nimfundishe kwanza aelewe kitu anachokiomba kiko. Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naomba anisaidie na wewe akusaidie siku ya leo. Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Na maana kuna njia ya kumwona Mungu kama alivyokuwa anasema na sisi Jumapili, kusikiliza neno. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kuna njia ya kumwona Mungu Baba aliyemo ndani ya Zumaridi na anayesema na sisi akiwa ndani ya elimu. Neno ni njia mojawapo ya kusema na Mungu. Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Leo nataka nizungumze njia ya maombi, na maombi nitayachambua hapa moja baada ya jingine. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Yeye Baba amesema kwamba bado nahitaji utakatifu. Na ni kwa nini hatutaki kuwa watakatifu? Pengine tunataka kuwa watakatifu lakini hatuwi watakatifu. Nenda sasa mpaka kwamba anahitaji tuwe watakatifu wa kudumu, na maana tuwe watakatifu duniani mpaka tufike mbinguni tuwe watakatifu. Kwa nini anagombana sisi tunataka kuwa watakatifu? Kwa nini hatui watakatifu? Kwamba neno ni msaada, kwamba neno ni msaada wa kumwamsha mtu ajigundue yuko wapi. Nenda sasa mpaka hapo. Neno ni msaada wa kumwamsha Yuko wapi? Kuna kujigundua uko wapi na ukashindwa kutoka pale ulipo. Tunaenda sasa mpaka na maana kuna kuambiwa uko wapi na ukaamka, lakini ukashindwa kutoka pale. Kwa kuamka kwako hakuna msaada. Kutakuwa kuna msaada, umeamshwa na ukafaulu kutoka pale. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Na maana leo tunaenda kuangalia na maana umuhimu wa maombi, ili tuweze na maana kutimiliza utauwa, na maana neno liwepo na maombi yawepo na kanuni ya maombi tuielewe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Nasema hivyo kwa nini? Na maana neno linakuja kukujuza yaliyomo ndani mwako. Kwa maana neno linapohubiriwa hapa ni mfano wa mwanadamu ametoka nyumbani akaja kwa wazee wa kanisa akaeleza shida yake, akapewa mwongozo, akaja kwa Kefa akapewa mwongozo, akaambiwa nenda kwenye ramani. Kwa anapoenda kwenye ramani anaenda kujuzwa yaliyomo ndani, lakini hiyo ramani haiyatoi. Unaamka kwenda kwenye maombi. Tumshangilie Mungu. Kwamba neno linamwamsha mtu au linamtambulisha mtu uko wapi au una nini. Ni mfano wa mwanadamu anayetoka nyumbani anakuja hapa, anafikia kwa wazee wa kanisa, anatoa maelezo, anapewa maelekezo, anakaa darasani, anaelekezwa, anaenda kwenye ramani. Kwenye ramani yanaenda kubainiwa yale yaliyomo ndani mwake, ayajue. Kwa kuyajua tu kwamba yeye amerogwa, hayajatoka. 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 Kwa yanaenda kutolewa na nini? Na maombi. Leo niko hapa, naomba unisikilize kwa makini. Sasa na baba akisema kwamba Kefa una dhambi, anayachunguza yaliyomo ndani ya Kefa. Nenda sasa mpaka hapo. Nisipochukua hatua kusikiliza tu kwamba Kefa nina dhambi, sijatoka dhambini, sijatoka dhambini, ila ananionyesha pale nilipo, ananipa ramani kwamba roho yako Kefa iko dhambini. So na mwanadamu anaambiwa kwamba we maisha yako yako kwa wachawi. Naomba usisinzie kwamba neno ni ramani, na maana neno ni ramani linaposimama mbele ya madhabahu ni ramani, anatolewa roho kwamba uko wapi. Kwa baba anaposema kwamba Kefa uko dhambini, na maana anaijulisha roho yangu kwamba imemwacha iko pabaya, hatua ya kutoka ni mimi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mwambie mwenzio usikilize kwa makini. Kwa hili neno ni msaada kwetu. Naomba sasa ulisikilize.
Nimemkosea Zumaridi, na maana hiyo ni ramani ya kila mmoja moja. Kuna maana nisipopiga hatua ya kuifuatilia hiyo ramani, sasa kwa sababu niko dhambini, natokaje dhambini? Je, yamekwambia uko dhambini? Kwa ni mfano wa mwanadamu, nina maana anataka kuibiwa au amekwisha kuibiwa. Wakati anaibiwa mwizi hakumuona, ila kuna mtu alikuwa yuko pembeni anaona mwizi alivyoingia akachukua vitu vilivyomo ndani mwake. Kwa yeye aliyeona, kazi yake ni kukuonyesha kwamba wewe hapo ulipo umeibiwa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kuna maana hatua ya kusimama na kutoka kumfuatilia aliyokuiba sio yake yeye aliyeona wakati ukiibiwa, ni wako wewe uliyeibiwa, yeye amekujuza. Tumshangilie mfalme. Tunasema kwamba hili neno asiwepo wa kujihesabia haki. Hata mimi anaitumia Zumaridi nisijihesabie haki, akimaliza kunitumia na mimi nikalitumie ili liweze kunisaidia. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Na maana anaposema hiyo ni ramani ya roho yako, ameona iko wapi. Nimetolea ni mfano wa mwanadamu atokae kwake ana matatizo, ila hajui kwamba yamemfikisha wapi. Kuna maana anapotoka darasani, anapoenda kwa mitume, Roho wa Mungu anamwambia wewe Angelina uko makaburini. Kuna maana kuna hatua itakayomtoa wapi? Makaburini. Lazima afate kanuni ya maombi. Kuna maana akikomea kwenye ramani, akaiacha ramani na akashindwa kufuatilia maombi, na kwambia hiyo ramani haiwezi kumtoa makaburini. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hatua ya kwanza itakayokufanya sisi, nina maana tufikie kusudio la Mungu Baba aliyemo ndani ya Zumaridi na anayesema na sisi akiwa ndani ya Iringa. Njia ya kwanza ni maombi ya toba. Nataka niachanganue hayo. Njia ya kwanza ni maombi ya toba. Kuna toba ya muda mfupi na kuna toba ya muda mrefu. Tunaenda sasa mpaka hapo. Na maana hili neno, ili somo litakusaidia pengine miaka ijayo, litakusaidia pengine mwezi unaokuja, litakusaidia pengine leo kutoka pale ulipo ukijigundua, ili uanze kutembea katika ulimwengu wa kiroho kwenda kwenye kusudio la Mungu Baba na ndani ya ufalme. Kwamba dhambi inapoingia ndani ya roho huwa inagawanyika. Kwamba huwa inagawanyika, haikai tu ndani ya roho, inagawanyika. Dhambi inakaa ndani ya roho mpaka na ndani ya mwili. Ukitaka kujua kwamba inakaa mpaka na ndani ya mwili, mpaka na mwili huwa kuna adhabu ya dhambi. Kwamba dhambi ya tamaa inapoingia ndani ya roho, inatoka ndani ya roho, inaua mwili na mwili unawaka tamaa kumsumbua roho. Korana ya dhambi inatoka ndani ya roho, inaenda kwenye mwili, inaweza ikatoka kwenye mwili wako ikarukia watoto wako, Kwa nini irukie watoto wangu hawajatenda dhambi? Inagawanyika. Kwa nini watoto wangu wasumbuliwe laana? Laana ni adhabu. Naomba unisikilize, tuliza akili yako kwamba laana ni adhabu. Kwa kilichotangulia ni kosa. Sasa angalia kwa sasa hivi sisi tuliokaa hapa, na maana tunahangaika kutoka kwenye laana za wazazi. Kwa nini wamelaniwa? Walimuasi baba. Sasa kama baba alitenda dhambi ikanirukia mimi, kumbe na mimi napotenda dhambi inagawanyika, inang'ang'ania, inatoka kwenye roho, inang'ang'ania kwenye mwili, inaweza ikatoka ndani ya roho ikang'ang'ania kwenye mwili, na maana mwili ukaponda ponda na dhambi, roho azitekeleze ya Mungu kwa sababu ya Mungu. Na dhambi inapotoka ndani ya mwanadamu paki inaenda na kurukia kazi anazozifanya. Naomba unisikilize kwa makini. Inaenda inakaa na kwenye kazi. Baba alisema ukitenda dhambi ninakulaani wewe mpaka na kazi ya mikono yako. Sasa nikitubu toba ya muda mfupi, aidha tunatubu toba ya muda mfupi, tunaitoa rohoni tu, kwenye eneo lingine inabaki dhambi, na iliyobaki hautaifuatilia kwa sababu najiona kwenye hilo eneo la roho uko salama, ila kwenye eneo lingine linalohusiana na maisha yako na maana lina hatari. Nina maana inatakiwa sasa, ili na maana kuboresha, na maana hatua zote, maeneo yote. Toba ya muda mfupi haitengenezi sawasawa, maana dhambi inapoingia inavuruga kila kitu, inavuruga kiu yako, inafukuza uwepo wa Mungu na Mungu anatoweka na kila kitu kinaharibika. Sasa toba ya muda mfupi haitengenezi. Kwa kwenye eneo linalohusiana na maisha yako, kama bado halijatengemaa, na maana kutakuwa na mvutano katika ulimwengu wa kiroho. Unalazimisha wewe roho uliyetakasika, kinachokukwamisha ni nguvu ya dhambi iliyotawala kwenye eneo linalohusiana na maisha yako. Hatuanzi kutengeneza, tunakimbilia kupokea, na yeye aweze akakupa kwa sababu eneo haliko sawa sawa, na yeye aweze akanipa kwa sababu ya eneo haliko sawa sawa. Ni toba. Toba na maana inatengeneza uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Toba ya muda mrefu haimshawishi Mungu. Nina maana mwanadamu ninapotenda dhambi, na maana Mungu anakasirika, na maana anaondoa vyote. Tunaenda sasa mpaka hapo. Anaondoa vyote na maeneo yote anayaroki, alafu anakaa pembeni. Tunaenda sasa mpaka hapo. Anaweza akayaroki maeneo na asitoe adhabu yeye, alafu akamruhusu adui aje akakaa pembeni. Sasa kwa mfumo ambao tulionao wa Kristo, na maana tunakimbilia na maana kumfukuza adui na shetani. Kama kuna sababu iliyomuingiza hawezi akatoka, hata kama ukifunga na kuomba hawezi akatoka, hawezi akatoka, kwa sababu kuna sababu aliyemruhusu uliyemkosea. Kwa atakaye kuja kumwambia shetani toka kwa Kefa, ni Mungu niliyemkosea, sio wewe unamtoa shetani. Sasa ili aje Mungu amwambie mwachie Kefa, na maana nielewane naye kwanza Mungu. Sitaelewana na maombi ya kumfukuza shetani, nitaelewana na Mungu Baba kwa toba. Toba inatengeneza uhusiano kati ya roho ya mwanadamu na Mungu.
Mshangilie mfalme. Nenda sasa mkapa. Na maana ile toba ya muda mfupi nina maana hairekebishi mambo sawasawa katika ulimwengu wa kiroho, hairekebishi sawasawa. Nina maana inaweza ikarekebisha ndani ya roho, na maana madhaifu ya dhambi yakakaa kwenye mwili. Jo, roho hawezi akafight kwa sababu eneo analotumia roho limebanwa. Kwa toba ya muda mrefu nina maana ndiyo inatengeneza uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu na maeneo yanayohusiana na mwanadamu, ili Mungu apate kuyatazama. Kwa shetani akiona kwamba eneo lingine halijasimama sawasawa, anakuacha wewe, anaenda kung'ang'ania eneo linalohusiana na wewe ili akukwamishe usifikie malengo na kusudio la Mwenyezi Mungu. Amina, haleluya. Nina maana ile toba ya kwanza, na maana toba ya muda mrefu, na maana kuna toba unapoomba toba ya muda mrefu, hiyo ni toba ya kwanza, alafu na nyamaza kimya. Ile toba ya kwanza nina maana ni kumwambia Baba, na maana asiendelee kukuadhibu. Toba ya muda mfupi ukanyamaza kimya, hiyo ni toba ya kwanza ya kumshawishi Baba ili asiendelee kutoa adhabu. Ukiomba toba ya muda mfupi, anaacha kutoa adhabu na atasema kwamba nimekusamehe, na maana msamaha nao usema hatoi adhabu tena, ila uko mbali na yeye, kwamba sikupi baraka ila sikuadhibu, kwamba ni ya kumshawishi Baba kwamba Baba, nimekoma. Ni mfano wa mtoto anapokosea nyumbani, ukianza kumpiga ana toba ya kwanza ya kuzimisha bakora na anatubu, Baba, naomba usinipige, nimekoma. Kwa maana mzazi anaweza akashawishiwa na toba ya mtoto akampiga mpaka akamtupia na fimbo, ila mzazi ana hasira. Kuangalia kama mzazi ana hasira, hata kama ulikuwa na shida ya pesa, huwezi ukamwomba pesa akakupa, akamwambia toba umegeuza. Ndiyo maana ya toba ya muda mfupi, kwamba tunapoomba toba ya muda mfupi ni kumshawishi Mungu wa Zumaridi uliyemtenda dhambi asiendelee kutoa adhabu. Na maana unapoomba toba ya muda mfupi anaacha kutoa adhabu, lakini anasema nimekusamehe. Amekusamehe kutokuendelea kutoa adhabu, ila anaendelea kukasirika, anaendelea kuwa na jaziba katika ulimwengu wa kiroho, ila hatoi adhabu. Toba ya kwanza. Tunaenda sasa mpaka asilimia kubwa watu wengi na mimi nikiwemo, tunakomea toba za muda mfupi, na ndio maana inabaki akiba ya dhambi. Na maana toba ya kwanza inamshawishi Mungu wa Zumaridi asiendelee kutoa adhabu, anatoa msamaha wa kutokuadhibu. Na hata kama ukimuuliza toba, mwanangu, nimekusamehe, hazi ameshakoma kuadhibu, ameshawishiwa na toba ya kwanza. Nina maana inapoingia dhambi inafanya mabadiliko kila kitu, mpaka na Mungu na formula ya kukutumia wewe, anabadilisha kila kitu. Sasa atashawishiwa na toba ya kwanza kurudi kwenye hali ya kwanza mpaka toba ya muda mrefu. Na maana ukimaliza kuomba toba ya kwanza, inatakiwa toba sasa ya kumshawishi Baba akutazame. Ya ngapi? Ni mfano wa jirani aliyekuja kwako akakuibia na ukagundua amekuibia, na maana huyo jirani, na maana unaweza ukamkamata na kumpeleka kituoni. Anaweza akajitahidi sana huyo jirani, na maana kuomba msamaha ya kutoka.
Nadhani ataitoa wapi, lakini kitakachofuata ni kukuomba msamaha. Kwa unaweza ukaridhishwa na msamaha kwamba naomba unihurumie, sina cha kukulipa. Kwa unaweza ukatoa msamaha kwa sababu amekuomba, ukamwambia kwamba nimekusamehe kwa sababu umeomba, ila kwangu ni marufuku, na maana unamtolea adhabu. Lakini kumtolea adhabu na maana hakutamshawishi aje kwako. Na maana unaweza ukatoa msamaha lakini ukampiga marufuku asikanyage kwako. Kwa maana pale mtatoka kituoni, na maana umempunguzia adhabu, lakini bado kesi iko pale pale. Maana hata kama anahitaji kitu kwako hawezi akaja. Kwa nini? Kwa sababu ya kosa. Kwa sababu ya kosa. Kumbe hujamsamehe sawa sawa. Umemwekea mipaka ya kutokuja kwako. Umetoa adhabu ya kwanza, usilipe, ila nisikuone unakuja wapi. Kwa hiyo ndio toba ya kwanza tunaoiomba mbele za Mungu na tunaridhika nayo. Na maana ile toba ya pili, na maana ni mfano, na maana mtu amesamehewa deni kulipa, akapigwa marufuku kutokanyaga kwenye ule mji. Kama ana akili lazima atengeneze mahusiano na huyo aliyemlipa, wakae tena kwa hatua nyingine, kwa mazungumzo mengine tofauti na ya kituo. Kwa maana unaweza ukashawishiwa na jirani, na maana ukakubali kumwambia haya, nimekusamehe, ujisikie huru hata kuja kwangu, lakini hautaendelea kumwamini hata kuingia ndani mwako akajua kuna nini tena. Akija unamwambia karibu nje, nisubirie niko nje. Hauamini kabisa kwamba huyo akija kuona kufa ndani, hapana, anaweza akaja akaipitia tena. Kwa umempa msamaha wa kufika kwenye mji wako, lakini hujampa ruhusa kuingia ndani ajue kicho. Kwa maana ile toba ya pili unamshawishi baba, na maana asiendelee kuwa na hasira. Kuna kuacha kutoa adhabu, lakini akabaki na hasira. So na mtu umemuomba kwamba akupunguzia adhabu ya kutokulipa, lakini akwambia kwamba nisikuone kwangu sasa. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Na maana ni ya kuondoa hasira. Na maana mwanadamu aliye na hasira, na maana ukimwomba kitu hawezi akakupa kwa sababu ya hasira. Na maana ili akupe mpaka iondoke nini? Hasira. Toba ya pili ni ya kuomba baba aondoe hasira, asiwe na hasira. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Na maana asiwe, kwa maana yeye anasema kwamba maovu anayotenda mwanadamu, na maana hata Mungu hapendi kumtazama. Na maana ndio maana katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukaona kwamba Zumaridi amekutega mgongo. Shada, na maana unapoendelea kuomba toba unamshawishi ili akutazame, lakini atakutazama mpaka hasira. Tuende sasa mpaka hapo. Nina maana ukimaliza ya pili lazima uingie toba ya tatu. Nenda sasa mpaka toba ya tatu, toba ya muda mrefu na igawanye. Atukuze mfalme Zumaridi, atukuze Mungu wa Zumaridi. Na maana unamshawishi sasa, na maana unamuomba toba ya aina ya tatu. Hapo ameshaondoa, na maana ameondoa hasira yeye. Unamwomba atoe hasira. Toba ya tatu ndo anakuja kufuta makosa yako. Hawezi akayafuta kwa sababu ana hasira. Hawezi akafuta kwa sababu ana nini? Ana hasira. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Amina, amina. Na maana ndipo anakusikiliza, hana hasira, ndo ana uwezo wa kusikiliza toba yako. Kama bado ana hasira, hawezi kuyafuta makosa unaomwambia, atakuwa anayasikiliza, anayaacha kama yale, kwa sababu ya ghadhabu aliyonayo. Kwa ile toba ya muda mrefu inampelekea Mungu tuliyemkosea, na maana kwenda kuigusa mboni ya jicho lake na kufuta makosa yote.
Narudia tena, toba ya kwanza na maana ni ya kumwomba Baba asiendelee kutoa adhabu, na anasema kwamba nimekusamehe kwa sababu hakupiki, ila unaendelea kuwa nasi. Toba ya pili ni ya kumwomba Baba asiendelee kuwa na hasira na wewe, na maana ikitoka hasira ghadhabu ndani ya Baba, na maana ndipo unaendelea toba ya tatu, ili ujapo kutaja dhambi zako azione akizifuta akiwa hana jazba kwa mwanadamu. Kwani ya kawaida, kwa sababu mwanadamu kuna dhambi kama alivyosema Baba ya kutokujua, na kulingana na changamoto tunaishi na walimwengu ambao hawamjui Mungu. Kuna dhambi tu ya kusikia mtu ameropoka maneno machafu, lazima unaokuja hapo unajiosha. Sasa toba ya muda mrefu ni mfano wa mwanadamu aliyeshika sumu. Huwezi ukanawa tu kwa kutumia maji mpaka uwaombe na sabuni. Eti nadanganya? Kwamba umeshika sumu utanawa tu kwa kutumia maji. Kwani unaelewa kwamba hii ni sumu? Lazima mpaka utaagiza na sabuni, mpaka na maji watarudia, mpaka utaendelea na kujigusa kama uko sawa sawa. Lakini kama hujashika sumu, na maana sabuni ya nini? Ni maji, nani raundi moja tu unajifuta na kitambaa, nasema leteni chakula. Lakini kama unagundua Baba amesema kwamba kuna kosa, tusilete mizaha, kwa sababu amesema. Kama yeye amefika kusema kwamba kuna kosa, na maana tayari katika ulimwengu wa kiroho anaona kwamba hii ni hatari, ni hatari. Sasa na maana hiyo hatari ni niambeni, sasa nifuatilie kwa umakini na kwa muda mrefu kulitoa hilo tatizo. Kwa toba ya muda mrefu inatengeneza, ndio sasa inatengeneza. Kwa hili somo litatujenga kwa hatua tulionao, kwa sababu Baba anahitaji utakatifu, lakini huwezi ukautafuta utakatifu kwa kumpinga shetani. Shetani hawezi akaingia kwenye eneo kama halina makosa. Shetani anang'ang'ania eneo lenye makosa. Kama tunampinga shetani, tusijihesabie haki ndani ya roho yetu. Kuna sababu ya kufuatia shetani, na maana turudi kwenye toba ya muda mrefu ili tutembee na Mungu aliyemo ndani ya sisi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.